Haba hivi hapa nani wa kunioa sana sasa hapa? Kwani Mungu analazimika kuoa mtu hapa tu? Mungu ana uwezo wa kumchomoa mtu kutoka mbali kwa ajili yako tu, kwa ajili yako tu. Mungu huwa haonagi aibu kumfanyia mtu mwenye imani jambo la kutisha, haonagi aibu. Kuna siku Mungu anatembea, Yesu alikuwa na wanafunzi wake karibi, yani maelfu ya watu wako na yeye, anapita kule Yeriko. Alikuwepo bwana mmoja mmoja tu anaitwa Bartimayo kipofu, mmoja tu, mwombaji ombaomba. Yani yeye alipomwona Yesu akachukua imani. Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Moyoni alijua nikikutana na Yesu lazima kieleweke. Unajua Yesu alichofanya alipoiona ile imani? Akasimamisha msafara wote kwa ajili ya mtu mmoja omba omba kipofu. Sasa wewe kwani omba omba kipofu wewe? Hawezi Mungu kukuletea mume wewe? Unafanya mchezo na Yesu nini? Eh. Binti mmoja aliwahi kushangazwa na Yesu kule Mbeya. Alimleta kijana kutoka Dar es Salaam. Kijana amemaliza chuo akapata bahati akaanza kazi muda mfupi tu akawa meneja wa tawi la NMB Dar es Salaam. Akaja Mbeya kwa mchungaji wake aliyemlea, mzee, mimi sasa Mungu ameniongoza, wewe ndio utaniongoza, nataka mke. Mzee akasema yupo. Akamwita dada mmoja very powerful, mwombaji ofisini. Sasa akasema, mwanangu, sasa itamtaja jina, labda ndugu yako, kuna wageni. Akamwelezea aina ya wageni waliokuja, akasema ila nitawapa muda mchache, baada ya hapo nitarudi nipate taarifa. Akasema unasema naomba maji baba. Ukiona mshirika anamuomba maji mchungaji, ujue hali ya hewa imebadilika. Sasa kilichotokea, yule binti aligoma kuamini. Nena kipindi kile Mbeya walikuwa wanachuna ngozi, akasema au huyu kaja hapa, nikiondoka naye atanichuna ngozi, itakuwa ndo mwisho wangu. Ameacha mabinti wote huko Dar es Salaam, kweli amenifuata mimi? Eh, amekufuata wewe, si ni mtu wa imani. Ule muujiza ukapururuka puru, akauacha. Hivi ninavyosema na wewe bado yupo kule, alipururusha muujiza. Kuhoji vitu vya kimungu ni hatari, ni imani hapa. Hutakiwi kuhoji vitu vya kimungu mpendwa, itakugharimu maisha yako. Jifunze kumwamini Mungu kwenye mazingira magumu. Mwamini Mungu.